Kwamba kundi la muziki la Weusi ndio kundi la muziki bora la muda wote. Ni kundi ambalo limekaa kwa muda mrefu sana bila migogoro, bila kuvunjika. Ukimwangalia mtu kama G Nako, Lord Eyez, Joh Makini ni wasanii wakongwe kabisa na hawakutaka kuingiza mtu yoyote, wamebaki wao kwa sababu I think wao na misingi yao. Kwa kiukweli sasa hivi unapozungumza kundi bora ndani la muziki wa hip hop, lazima utaje kundi la Weusi. Wamesustain kwa muda mrefu sana, wamekuwa consistent kwenye kufanya kazi kwa muda mrefu sana. Yaani mimi nakuwa nasoma mpaka napata kazi, naanza kufanya kazi na wasikilizaga akina Joh Makini, G Nako nikiwa pili, Lord Eyez. Miaka back in days na wasikiliza akina Joh Makini. Zamani River Camp Soja, unaelewa eh? Na Nako Tunako Soja, River Camp Soja na Nako Tunako Soja ndio alikuwa makundi makubwa kutoka Arusha, kutoka kaskazini. Lakini baadaye wakaungana, lakini akina Bonta I think ni wameajiriwa na wafanyakazi, wakaungana, unaelewa, wakamchukua G Nako, Lord Eyez, Nikki wa Pili, Joh Makini, wakatengeneza kundi la Weusi kutoka Arusha. Limetengenezwa muda kweli, miaka kadhaa imepita, lakini unaangalia wasanii wamekuwa consistent kwa muda gani? Kwa muda mrefu sana kundi la Weusi lipo. Makundi mengi yalianzishwa hapa Tanzania yamevunjika na hayapo tena na hayawezi kutokea tena. Lakini just imagine Weusi wanafanyaje kazi? Upendo, ndio maana tunasisitiza upendo. Weusi wanafanyaje kazi? Kwa nini wapo mpaka leo? Kwa nini wanafanya vizuri mpaka leo licha ya kuwa kuna generation nyingi zimekuja za kimuziki hapa? Why? Wao wameamua kubadilika kutokana na mazingira. Pointi moja, wameamua kubadilika kutokana na mazingira. Mimi Joh Makini, Lord Eyez wanafanya mziki, mimi nasoma huko kitambo, nasoma kina G Nako kitambo, lakini leo nawasikiliza na leo wanaendelea kufanya mziki kwenye level ile ile, na tena wameupanda kabisa. G Nako sasa kutaja moja ya wasanii wakali kwenye kufanya chorus Tanzania, huwezi kumuondoa G Nako. Sasa msanii ameamua kuchange kwa generation zote. Nikuulize wewe, umeanza kuwasikiliza Weusi lini? Walikuja wasanii wengi sana wamewapiga vita Weusi, lakini Weusi wapo mpaka leo. Wow, yani kiukweli mimi nashindwa kuelewa nini kipo kati yao. I think ndio maana hawakutaka kuweka msanii mwingine nje ya Arusha, kwa sababu huenda walikuwa wanahofia usaliti na watu wengine kuleta maneno ya kuvunja kundi. Nafikiri zamani ilikuwa tunawaponda Weusi, kwa nini wanafanya mziki wanajibagua watu wa Arusha Arusha. Now I think tumeanza kuelewa why Weusi wanafanya muziki wao kutoka ukanda wa kaskazini Arusha, na wako wale wale, hawajataka kuongeza mtu mwingine aidha kutoka Arusha au nje ya Arusha, wale wale. Ndio nafikiri kitu ambacho kimewafikisha hapa leo walipo. Kuna kipindi Lord Eyez alipata matatizo, lakini wamekuja wamempokea, njoo kwenye familia, na anaendelea kufanya kazi na anaendelea kukamua. Kwa kiukweli, kwa mimi tutue maua kwa Weusi, tu bless tu, tuwapongeze. Makundi yalikuwa mangapi hapa Tanzania yamevunjika? Alafu Weusi wanafanya nini? Joh Makini kila siku anatoa ngoma, anashindana na marapa wapya. Yaani ni vitu vya kushangaza kweli. Yaani generation hii mpaka leo Joh Makini, Lord Eyez, G Nako wanawa challenge new generation. Na new generation wapo tu. Yes, angalia wanavyobadilika. Zimekuja generation za kuja zinakwenda, zinakuja zinakwenda. Weusi, G Nako, Joh Makini, Lord Eyez wapo. Sisi tu kwa sababu hatupendagi kutoa maua, tunataka mpaka watu wavunjike au mtu mmoja afe apoteze maisha tangu leo mbele za haki, ndio tunaanza kusema hawa mwanangu walikuwa wanatengeneza kundi bora la hip hop hawa. Lakini mimi kiukweli nasema hivi, Weusi ndio kundi bora la hip hop Afrika Mashariki. Inawezekana wasiwe top, lakini ni watu ambao hawashuki, hawapandi sana, wako consistency. Miaka mingapi unamsikiza Joh Makini? Miaka mingapi unamsikiza G Nako? Miaka mingapi unamsikiza Lord Eyez? Lord Eyez, wasanii wangapi wamepotea wamemwacha Lord Eyez? Wasanii wangapi wamepotea, marapa wangapi Joh Makini yumo? Marapa wangapi wamepotea, G Nako yupo? Kwa kiukweli tusipokuwa na ule moyo wa kutoa maua, wa kuwapongeza wasanii wetu, kiukweli tutakuwa tunawavunja moyo. Huenda hawajapokea tuzo kubwa sana, haijalishi. Tunaangalia namna ya ufanyaji kazi, consistency kwenye kazi. Man, watu wamekuja wengi sana wakali kwenye hii game ya Bongo Flava. Leo hatuwaoni tena. Lakini why Weusi wapo? Wamekubali kubadilika kutokana na mazingira.
Wamekubali kuendana na utandawazi, wamekubali kuendana na generation iliyopo, wamekubali kubadilika kutokana na generation. Jamii inataka nini? Kwa ufupi, wamejua mashabiki wanataka mziki wa namna gani. Short and clear. Wamejua nini tunatakiwa tukitoe kwa mashabiki kwa wakati gani. Maona hii hapa wamefanya leo, imekuja njia kwa mapiano. Man, kwa kiukweli wana uwezo wa kuchange, wana uwezo wa kubadilika. Leo wamehamia kwenye mapiano. Ingawa kuna mrungano kama Joh Makini hataki, G Nako anataka, you understand? Lakini wanafanya kazi. Yaani hiyo ndio namna ya kusustain kwenye game, wanaendelea kuwepo. Ni ngumu sana kuona kundi linaendelea kudumu zaidi ya miaka 10 kwenye game. Lordeyez, Joh Makini, Nikki wa Pili, G Nako Warawara wapo kwenye game na wanaendelea kusumbua. Gopa kapewa collab na Diamond juzi, G Nako. Kafanya collab ngapi za kina Jux, za kina nani? G Nako, G Warawara. Ogopa sana. Kiukweli mimi na appreciate sana wanangu. Kiukweli mimi acha niwape maua yao. Hawa jamaa wanajua game inataka nini. Wenyewe wameamua kutengeneza level yao. Bana, tukomae kwenye level yetu hapa hapa tunaenda. Na leo tunawaona hapa. Kwa shout sana my brother Joh Makini, G Nako, Lordeyez na mheshimiwa Nikki wa Pili. Kwa sababu love, mimi na uhakika kabisa love ndio imewafanya mpaka leo mnaendelea kuwepo kwenye game. Shout sana my brothers.